Habari gani Tanzania, kumekucha kwa update mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kwenye nyanja mbalimbali: siasa, jamii, uchumi, michezo, sana na burudani. Hiyo ndio nafasi yetu Jambo TV ambayo tumekuwa tukikupatia kila uchwao. Sasa moja kati ya jambo kubwa ambalo pengine linatengeneza mjadala hivi sasa ni kuhusiana na taarifa inayomhusu Balozi Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa Tanzania kule nchini Cuba na mkuu wa kituo cha Havana kule Cuba, ambaye hivi karibuni alitangaza kung'atuka kwenye nafasi hiyo ya uwakilishi baada ya kuacha ngazi kwa maana ya kujiuzulu wadhifa wake kwa kutaja sababu kadha wa kadha. Sasa kuna mengi yanaendelea kumhusu yeye, na leo hii kwanza anatarajia kuwa na mkutano na wanahabari, mkutano ambao utafanyika majira ya saa 5 asubuhi, ingawa bado haijaainishwa kwamba itafanyikia wapi, lakini ameshatoa utaratibu kwamba namna gani mkutano huo wanahabari watashiriki. Na kumbuka mkutano huu umeahirishwa, ulipaswa kufanyika siku ya hapo jana, lakini kutokana na uzinduliwaji ama wa dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050 akaona bora hapishe tukio hilo ambalo mgeni wa heshima alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo akalipisha tukio hilo kwa ili kuweza kutoa nafasi kwa mgeni rasmi na Watanzania waweze kufuatia dira, na yeye akasogeza siku moja mbele kwa maana ya siku ya leo saa 5 akitarajia kuzungumza. Sasa kuna mengi yametokea tangu tu baada ya yeye kutangaza kujiuzulu wadhifa wake, na hii sio kwa sababu tu ametangaza kujiuzulu. Msingi unatokana na namna ambavyo kujiuzulu kwenyewe kumetokana na nini. Kabla ya yote kwanza nirejee sehemu ya barua yake yeye ambayo aliitoa. Nikinukuu tu inasema ni taarifa ya kujiuzulu nafasi ya balozi na nafasi ya uongozi wangu kwa umma ambayo aliitoa tarehe 13 Julai 2025 akimwandikia Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Akasema, Mheshimiwa Rais, nanukuu, kwa heshima na unyenyekevu naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi, bali umetokana na tafakuri ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu, uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia Novemba 2020 hadi Machi 2022 na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi kuanzia Machi 2022 mpaka Aprili 2023 na Havana, Cuba kuanzia Aprili 2023 mpaka Julai 2025. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi wa dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini lilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimika, kuyasimamia, kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu. Katika maeneo ya uwakilishi ulinipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako, nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli na uwajibikaji wa dhati wa kushughulikia kero na changamoto zao, na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi na wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake kwa sasa. Anasema matukio ya hivi karibuni ya wazi kabisa ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa msingi wa kukihuisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura ng'aavu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi hii hufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa, ni maslahi ya nani yanayopiganiwa wakati huu? Mtu, kikundi au chama, taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa msingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu wa taifa na nchi yetu. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. Kwa heshima kubwa, aka Humphrey Harrison Polepole. Na nakala yake ya barua hiyo akaituma kwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kule Dodoma. Sasa kuna mengi ambayo yalitokea baada ya barua hiyo. Kumekuwa na maoni kinzani ama maoni mseto, kwa maana ya wapo ambao wameonekana kumuunga mkono na wapo ambao wakionekana kwamba kufukua makaburi kwamba huyu amekuwa ni mpingaji tu wa sera za CCM na serikali hii ambayo iliyoko chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, hasa baada tu ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani. Utakumbuka kuhusiana na kipindi chake cha darasa la uongozi, utakumbuka kuhusiana na namna alivyokuwa anakosoa sera za kuchanja za COVID-19 wakati ule. Kwa watu wengi wakawa wanafukua makaburi kwamba inawezekana ni mwendelezo wa hoja hizo. Wako wengine waliosema kwamba huu ni mwendelezo wa yeye pengine ametafakari, ameona kuna mengi yanayokosolewa katika serikali na yeye anaamua kuyaunga mkono. Lakini pamoja na mambo mengine yote, jambo kubwa ambalo limenifanya asubuhi tukujuze ni kuhusiana wakati tukiwa anajiandaa kwenye mkutano wake wa leo. Jana usiku alitoa taarifa akisema kwenye chapisho lake ambalo aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii binafsi wa Instagram, aliandika: watu wameruka ukuta wa nyumbani kwa dada yangu Bahari Beach, wamemwambia dada yangu wamefuata taarifa, ninakwenda kujiridhisha, sina tatizo kabisa, nilishamwambia Mungu wa mbinguni na anajua nina yeye tu. Kumbuka inawezekana hii taarifa anazungumza ni kwamba dhima ya mkutano wake na waandishi wa habari, anasema ni atakuwa na lengo la kutoa taarifa namna gani zitafuata taratibu za kushiriki ambazo zitatumwa kwa vyombo vya habari. Lakini pia alisema mkutano wake na wanahabari ambao unakusudia kufanyika leo, ambao ulipaswa kufanyika jana akasogeza mbele kwa siku moja na sasa utafanyika leo, una lengo la kutoa taarifa kwa wanahabari ikiwemo na kufafanua kuhusu barua yake hiyo ambayo nimetoka kukusomea hapo awali. Sasa baada ya hapo baadaye majira ya saa 8 za usiku wa kuamkia leo ameachia video fupi ama picha jongefu akieleza kile ambacho kimetokea nyumbani kwa dada yake, na hiyo video fupi ambayo aliachia alisindikiza maneno akisema kwamba taarifa za mpaka muda huu kuhusu watu waliovamia makazi ya dada yangu, na akaendelea, kesho mkutano na wanahabari uko pale pale kesho, akimaanisha kwa maana ya leo mkutano wa wanahabari uko pale pale. Nini hasa ambacho amekizungumza? Huyu hapa msikie Balozi Humphrey Polepole.
Ndugu zangu, hivi sasa ni saa 8 na dakika 21. Kwenye saa 5 usiku dada yangu mimi mkubwa alimpigia simu mama yangu akamwambia kuna watu wameruka ukuta wameingia nyumbani kwake, anaishi huko Bahari Beach, na wakasogea mpaka kwenye nyumba wakamwambia wamefuata taarifa. Toka wakati huo saa 5 dada yangu simu yake haipokelewi. Tumejaribu kwenda pale nyumbani, watu wameona kuna magari, kuna Land Cruiser, kuna Noah ambazo zilikuwa maeneo ya nyumbani mpaka muda huo wa saa 5 na baadaye, na watu wengine ambao sio jamaa zangu, kwa sababu dada yangu anakaa peke yake, wanafungua geti la nyumbani kwa dada yangu, wanaingia ndani, wanatoka, baada ya muda tena wanarudi.
Mimi nilitaka kusema mi sikai kwa dada yangu. Ehe, mi sikai kwa dada yangu. Mimi niko Tanzania, na kama kuna mtu ananitafuta mimi, namba zangu zinapatikana. Unaweza kunitafuta au ukaniuliza. Nimekuwa nikizungumza na baadhi ya watu kwa maana hii, na ikiwemo viongozi. Natoa rai wale wamemchukua dada yangu. Inawezekana wamezoea kufanya hivi. This time mimi nilijiapiza kwa baba yangu Mzee Polepole, aliwahi kuonewa kama hivi, na nikasema kama kuna mtu anaonewa basi baba yangu atakuwa mtu wa mwisho. Nataka dada yangu arudishiwe simu yake, na yoyote yule ambaye amechukua nyumbani pale, hakuna tatizo. But mimi niko salama, niko Tanzania, ninamshukuru Mungu, niko vizuri sana, na Mungu akipenda ishafika kesho saa 5 kutakuwa kuna press conference. Natoa rai, watu wanapokuwa wanaruka nyumba ya mtu ni trespassing, ni kuingia kwenye nyumba ya mtu mwingine kinyume cha sheria bila kufuata utaratibu. Hii sio nchi ambayo wote tumeifanyia kazi kubwa. Hiyo sio. Na nilisema mojawapo ya sababu ninajifeel very uncomfortable kuendelea kufanya kazi kwa mtindo huu ni matendo kama haya. Matendo kama haya. Mimi ni mtu wa Mungu na hofu ya Mungu, sikubaliani na matendo kama haya. Kwa hiyo nyinyi shikilieni dada yangu, wala msiwe na wasiwasi. Ehe, kesho nitafanya press conference. Ndio. Mshikilieni dada yangu, ila sasa nitataka kujua. Okay. Kesho press conference itakuwa saa 5 kama kawaida, tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Nitakachozungumza kesho, tusilaumiane kusema mbona mbona, ehe, na sitaacha kusema, sitaacha kusema, sitaacha kusema. Tanzania hii walianzisha kina Mwalimu Nyerere na Mzee Karume, sio nchi ya watu wahuni, hooligans, watu wasiofuata utaratibu, majambazi, majangili, watu wanachukua sheria mkononi. This one I cannot tolerate. Nimevumilia, nimevumilia sana. Sasa hii story ya leo mmenionyesha mimi mwenyewe vizuri zaidi. Sasa mimi tatizo langu ni hivi, chukueni ndugu zangu wote, haunibadilishi msimamo. Umenielewa? Chukua ndugu zangu wote, hamnibadilishi msimamo. Kesho press conference iko pale pale, na mimi sijali kwa sababu ninasema ukweli mtupu unaolinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni mtu niliyekula kiapo, nimeapa mimi kwa marais watatu. Nianza na Mzee Kikwete, nikaja na Rais Magufuli, nikaja na Rais Mama Samia. Nafahamu nimekuwa kwenye serikali, nimekuwa kwenye chama, nimekuwa bungeni, na kwa miaka 3 na ushee nimekuwa kwenye utumishi wa nje kwa cheo cha juu kabisa kama balozi na mkuu wa kituo. Kesho nitasema, na kesho nitasema asilimia 25 tu itakayowatosha kuelewa ya kwamba tunayo shida kwenye nchi yetu na inataka mtu mmoja asimame, anyoshe kidole juu, aseme nadhani tunapaswa kuzungumza. Hii sio nchi tulipofika aliyoasisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume. Asanteni, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kesho tarehe 18 mwezi wa 7 2025 saa 5 asubuhi.
Mapema kesho nitaleta credentials za kufuatilia matangazo moja kwa moja, na waandishi wa habari wataweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja na kuuliza maswali yote. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki zaidi.
Huyo ni Balozi Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa Tanzania kule nchini Cuba na mkuu wa kituo cha Havana kule Cuba, akieleza kuhusiana hilo ambalo linaendelea kwenye familia yake. Jambo TV tunaendelea kulifuatilia kwa karibu swala hili, ikiwemo kutafuta mamlaka ya jeshi la polisi kuona endapo wana taarifa yoyote kuhusiana na uvamizi huu ambao umeripotiwa na Balozi Polepole.